Ni saa 3 mafungulia ng'ombe, wingu la mauti likianikiza Moyale, jamii za hapa zikikabiliana. Ghasia zenyewe zikiingia siku ya 4 kulingana na mashirika ya kutoa misaada ya binadamu. Hali ni tete, watu 7 wakifariki huku nyumba kadhaa zikiteketezwa.
Vita tunahofia imeua watu wengi sana. Hatuna idadi kamili, lakini wale ambao tumeweza kupata na kuzika ni around watu 7 hivi.
Hapa sisi tuko kwa hali ya shida sana. Shida yetu ni kutokana na mambo ya siasa. Mambo ya siasa ya kuchagua gavana na MP ambaye tumechagua.
Milio ya risasi ikitawala angani, lakini taarifa za majeruhi hazijaripotiwa. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Wizara ya Ndani na Ushirikisho wa Serikali Kuu, ni kuwa maafisa wa polisi wamewatia nguvuni watu 20 waliokuwa wakihusika katika uporaji wa mali ya waliokimbilia usalama wao. Aidha, serikali imepeleka maafisa wa kutosha katika eneo hilo ili kutanzua mzozo unaendelea kutokota katika eneo hilo. Huku hayo yakijiri, hali ya taharuki inaendelea kutanda katika maeneo ya Turkana na Pokot, huku mapigano yakiendelea kwa muda sasa. Ripoti za hivi karibuni zikisema kuwa barabara ya Lodwar Kitale imefungwa na magari ya uchukuzi hayaruhusiwi kupita. Hii ni licha ya vikosi vya usalama kupelekwa katika eneo hilo, watu 6 wakiripotiwa kufariki. Wakenya kwa jumla watakiwa kuwa macho na kuripoti visa vyovyote vinavyohatarisha usalama wao katika makazi yao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.